You know who you look like? Do you know who you look like?
Look here, Mommy.
Wait, we're still on your sister brother's case. You look like Tifa's twin.
Can I try?
So cute. Do you want to try? But it's not your time. Guys, hello. Seriously? I can't. Sis. Leave him. Come on.
Sasa hivi kwa wale Wakristo tuko katika shamla shamla za kupokea sikukuu ya Krismasi na yamebaki masaa machache tu tuweze kuadia, au sio?
Naam, yamebaki masaa machache sana kufika saa 6 kamili ambapo ndo muda rasmi wa kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo. Kwa wale waumini ya dini ya Kristo wanaadhimisha siku hii kama siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo.
Naam. Naam, sasa kupitia peji mbalimbali za mastaa wa hapa Tanzania, design kama wameweza kutusanua na wenyewe kwa kutumia ukurasa huo wa Instagram kwamba huko kwao hali inaendaje kwa wale ambao ni Wakristo. Na tumeona kwa mwanadada Zarina Hassan Zari the Boss Lady, unajua ni moja kati ya miongoni mwa watu ambao kila siku anazungumziwa sana. Mwanadada huyu ana nyota, ana ustaa ambao tunaweza tukasema kwamba amezaliwa nao, kwa sababu kila kukicha Watanzania pamoja na watu ambao si Watanzania wanataka kujua nini ambacho mwanadada huyu anafanya, nini ambacho mwanadada huyu hafanyi. Sasa tuliweza kukuletea story kwamba Zarina Hassan sikukuu hii ya Krismasi atailia South Africa, lakini kwa sasa hivi hali ni tofauti tena. Unajua wale watoto wa Zarina Hassan, Nillan pamoja na Tiffah ni watoto wa Diamond, au sio?
Yes, ni watoto Diamond Platnumz na wote tunafahamu sasa kwamba Tiffah ni mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz, then Nillan ni mtoto wa pili wa Diamond Platnumz kwa Zari the Boss Lady.
Naam. Naam, sasa kwa sasa hivi unajua hali ni tofauti kwa sababu tumeona kabisa kwamba hii sikukuu imebezi sana kwa Wakristo. Yaani mara nyingi wale watu ambao wanasherehekea hii sikukuu ya Krismasi ni wale Wakristo kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu Kristo, au sio?
Yes, inafahamika hivyo kwamba Krismasi ni sikukuu specific kwa ajili ya Wakristo, japokuwa kwa sababu katika jamii zetu tunaishi dini zote na hatuna desturi ya kubaguana, inajikuta kwamba tunasherehekea kwa pamoja, lakini ni specific kwa ajili ya Wakristo.
Na tumeona kwenye ukurasa wa Instagram wa Zarina Hassan kule kwenye Insta story ameweza kuposti clip za video ambazo zinaonyesha shamla shamla. Unajua Zarina Hassan ni Mkristo, au sio? Sasa tumeweza kuona kwamba kule kwenye ukurasa wake wa Instagram kaposti vitu ambavyo vinaonyesha maandalizi ya sikukuu, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba tumebakiza masaa machache tu tuweze kuadia. Kwa hiyo ameweza kutusanua hilo. Sasa maswali yakaibuka kwa Watanzania kwamba wale watoto wa Zarina Hassan wa Diamond Platnumz, unajua ni tunasema watoto wanafata baba, wanafata mama.
Katika desturi na mila nyingi za Kiafrika ilivyozoeleka ni kwamba unapokuwa kuna mchanganyiko wa dini kati ya baba na mama, kwa maana ya kwamba baba akiwa Muislamu, mama Mkristo, au mama Muislamu, baba Mkristo, mara nyingi unakuta kwamba watoto wanafuata dini ya upande wa baba asilimia kubwa.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo watu wengi wanatarajia kwamba kitendo cha Diamond kuwa ni Muislamu alafu Zari the Boss Lady kuwa Mkristo, basi watoto wao watafuata dini ya baba, kwa maana ya kwamba watafuata dini ya Diamond Platnumz ambaye ni Muislamu.
Naam. Naam. Mara nyingine wanasema kwamba eti watoto wasio na dini kwamba kama kwa vile Diamond Platnumz ni Mkristo, ni Muislamu na Zarina Hassan ni Mkristo, kwamba design kama ile Ijumaa wao wanaenda kwa baba, Jumapili wao wanaenda kwa mama. Au unasemaje?
Mara nyingi kwa sababu ni watoto, makubaliano mengi yanakuwaga hivyo kwamba wanaamua kufuata upande mmoja, then baada ya pata hapo kuja kuwa watu wazima sasa wanaweza kuamua wao kama wao kutumia akili zao kwamba wafuate dini ipi, lakini kwa kipindi hiki sababu bado hawana maamuzi ya kuamua wao kama wao, mara nyingi kwa desturi ilivyozoeleka ni kwamba inafuata upande wa baba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kitendo cha kuonekana kwamba tayari Zari the Boss Lady ameanza kuandaa maandalizi kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya kesho kinathibitisha kwamba tayari ameshaamua sasa watoto hao kuwakuza katika malezi ya imani ya dini ya Kristo, tofauti kabisa na imani ya dini ya baba yake.
Naam. Na kama una kumbukumbu vizuri, hivi karibuni unajua Zarina Hassan alitoka kuwapeleka wale watoto kwenye kanisa moja hivi, ambapo ilikuwa ni story kubwa sana kwamba Zarina Hassan inakuaje watoto wa Diamond Platnumz sasa hivi kawageuzia kabisa dini, wamekuwa Wakristo. Ilikuwa ni bonge moja la story, lakini kwa sasa hivi pia kaweza kuwasanua Watanzania kwamba bado wale watoto ni Wakristo. Unajua sisi tunashindwa kabisa kuelewa. Watu wengine wanasema kwamba hii hapa hivi inatuthibitishia au ni thibitisho tosha kabisa kwamba wale watoto kwa sasa hivi design kama Diamond Platnumz kashawatelekeza. Sasa why unakuta hata Zarina Hassan sasa anawapeleka kanisani sikukuu Kama hizi za kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo wanajiandaa, wanakuwa kabisa wapo tayari kupokea, au unasemaje kuhusiana na hili?
Yes, hiki ni kitu ambacho ameonekana akifanya nadhani, lakini anafanya hivi ili kuonyesha kwamba ana uwezo wa kusimama na kuwalea watoto yeye kama yeye.
Naam.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba hahitaji msaada chochote kutoka kwa baba yao. Ndio maana hata ukimsikia katika interview nyingi sana ambazo amefanya ameonekana akidai kwamba yeye hana haja ya kudai child support. Kwa hiyo kuonekana kwamba yeye anavyojiona ana uwezo wa kuwalea watoto wale, kwa hiyo anawapeleka kanisani.
Anawapeleka kanisani.
Kwa hiyo hana haja ya kusema kwamba aanze kuconcert kwamba kile anachokifanya lazima wasiane na baba yao Diamond Platnumz.
Aogope.
Anaamini kabisa kwamba ana uwezo kufanya maamuzi na akawamulia njia ya kufuata, kwa sababu ana uwezo wa kuwalea yeye kama yeye na hahitaji msaada wowote kutoka Diamond Platnumz kwenye upande wa malezi.
Naam.
Kwa hiyo kama yeye ana uwezo wa kuwalea, ana uwezo wa kuamulia pia nini cha kufuata.
Naam.
Kwa hiyo nadhani kwa sababu yeye ni Mkristo, ameona kwamba kitu sahihi kwa yeye kufanya ni kuhakikisha kwamba watoto wake wanapitia njia aliyopo yeye, kwa maana kwamba kuamini katika Kristo na kusahau kabisa dini ya baba yao ambaye amekuwa akirekodiwa mara nyingi Zari the Boss Lady kwamba anazuia watoto wasiweze kuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na baba yao Diamond Platnumz.
Naam. Na hii kitu kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba maybe itamuaffect Diamond kwamba sasa inakuwaje hii, unajua watoto bwana kuonekana wapo katika dini fulani alafu na wewe baba upo katika dini fulani alafu design kama umenyamaza tu. Hii kwa namna moja au nyingine wewe unaisemaje?
Of course kwa namna moja au nyingine lazima itakuaffect kwa sababu kama babu unategemea kwamba maamuzi yanapofanyika watoto wako lazima ushirikishwe.
Naam.
Kwa hiyo kitendo cha Zari kama ameamua kuwachange watoto wake kutoka kwenye kuamini Uislamu kuhamia kwenye Ukristo bila kumshirikisha, kwa namna moja au nyingine lazima ajisikie vibaya.
Naam.
Lakini pia kwa namna upande mwingine pia kwa jinsi ilivyorekodiwa ikionekana kwamba Diamond ameonekana kwa don't care, kwamba si kwamba anajali sana maamuzi yanayofanyika, lakini hana namna, kwa sababu kama mmeshuhudia mara siku kadhaa hapa nyuma inaonekana kwamba mpenzi mpya wa Zari the Boss Lady, hapa namzungumzia King Bae, ambaye ameonekana kwamba anatoka anatake care sana watoto wa Diamond Platnumz kwa maana ya Tiffah, na kama mnakumbuka kwamba aliweza kumnunulia mpaka sungura wa gharama kubwa sana hapo nyuma.
Naam. Naam. Kweli.
Kwa ni vitu ambavyo sasa tayari Diamond kama baba anaweza akajiona kwamba sidhani kama na kitu cha kuplay tena kwenye malezi ya watoto wangu, kwa sababu kuna mtu ambaye anatake care, lakini kiuhalisia ndani kama ndani lazima itakuwa inamuuma kuona kwamba watoto wake wanaamliwa maamuzi makubwa kama hayo bila yeye kushirikishwa.
Kweli. Kweli. Bwana, tumekushushia hapo clip za video ambazo unaweza ukazitazama kwamba hayo ni maandalizi ambapo namuona kabisa hapo Tiffah pamoja na Nillan design kama wapo katika preparation ambayo ni ya kabambe sana kwamba wanaipokea sikukuu ya Krismasi ambayo kwa sasa hivi tumebakiza masaa machache tu tuweze kuadia. Sasa ni vitu ambavyo vimeendelea na sisi tukaona si kesi, hebu ngoja tuchukue alafu then tuje tuongee mawili matatu. Alafu unajua kwamba Zarina Hassan kwa sasa hivi bwana, kuna ile comment ambayo shabiki mmoja aliweza kucomment kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba design kama anazuia babake, baba wa watoto, namwongelea Diamond Platnumz, kwamba asiende kuwasalimia wale watoto. Na yule shabiki akaweza kusema kwamba design kama Diamond Platnumz anajisikia tu, au sio?
No, then that the Boss Lady ndo alijibu hicho kitu kwamba si kwamba yeye anawazuia watoto kwenda kumwona baba yao, kwa maana kwamba kwenda kumwona Diamond Platnumz, isipokuwa ni yeye Diamond peke yake ndo ana zile ego kwamba anajisikia kwamba hana haja ya kwenda kumbembeleza Zari kuona watoto, kitu ambacho kifuatia na kutafsiri pengine kinaweza kuwa kisiwe kweli, kwa sababu Zari amenukuliwa mara kadhaa kwamba hapendi kuona watoto wake akiwa karibu na baba yao.
Naam. Naam.
Nadhani siku za hivi nyuma karibuni hapa Diamond Platnumz aliweza kuwapigia simu wanaye hapa na maanisha Tiffah na Nillan, akazungumza nao kupitia video call ya WhatsApp.
Naam. Naam. Naam.
Lakini baada ya hapo, baada ya kuzungumza nao kwamba Zari hakufurahishwa na kitendo cha watoto wake kuzungumza Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kitu ambacho anaamua kukifanya kwenye macho watu tuone kwamba yupo sawa, yeye hana shida, lakini ukifuatia kwa ndani kabisa unakuja kugundua kwamba Zari the Boss Lady hataki watoto wake wawe na mahusiano ya moja kwa moja na baba yao Diamond Platnumz.
Kweli. Na kipindi anaongea alikuwa Kenya, ambapo aliweza kutusanua kipindi yuko kule kwamba yupo na King Bae, akawa anapiga piga mapicha ya uchi kama design kama watu wakaanza kusema kwamba ni tishio kwa Diamond, wengine wakasema kwamba ni tishio kwa Tanasha Donna. Wewe unaongeleaje kwamba zile picha ambazo Zarina Hassan alikuwa akiziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram zilikuwa na maana gani yani, au zilikuwa zinafunza nini kwa watu ambao wanamfuatilia?
Nadhani kitu pekee ambacho kukionyesha ni kwamba ameshakubali maisha anayoishi na anafurahia kuyaishi.
Naam.
Kwa hiyo bwana, watu wengi sana walisema kwamba baada ya Zari the Boss Lady kuachana na Diamond Platnumz, yale maisha ya kustarehe Na kwenda sehemu za furaha kama alivyokuwa akifanya kipindi kwa pamoja Diamond Platnumz, ni design kama ilikuwa imepungua fulani hivi, hayapo tena.
Naam.
Lakini sasa yeye anataka kuonyesha kwamba si kwamba hayapo, bado ana uwezo wa kwenda kufanya vile, na bado yupo na mtu wa karibu wa kumsupport wa kufanya maisha hayo, huyo King Bae ambaye ana support kusimamia, sababu hata zile video zionekana kwamba yuko pamoja na King Bae. Kwa hiyo yeye anataka kuonyesha ni kwamba hajapungukiwa na kitu chochote. Swala yeye kuachana na Diamond Platnumz haliwezi kumpunguzia kitu chochote kama maisha yake, na anaendelea kabisa vizuri na maisha yake ya kuwa na furaha kama zamani.
Naam, sasa unaweza ukashusha comment yako hapo chini, hebu ongea bwana chochote kwamba unasemaje kuhusiana na story ambayo tumekuletea hapo, uweze kudondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, basi ukigusa button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapogusa button ya neno subscribe, ibonyeze na yenyewe ili ujihakikishie kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.